Sa mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu.
Mimi sio mwizi, wewe mnanionea lakini mimi sikuwa naiba pale jamani, mbona mtuelewi?
Ulikuwa unatafuta nini? Eh? Kelele! Kelele! Wewe sasa wenyewe nini tunatafuta?
Jamani, lakini mbona mnanifanyia hivyo? Mimi sijaiba kusema ukweli. Sasa mimi naongea ukweli lakini brother, mimi sijaiba kusema ukweli, sijaiba. Sijaiba kusema ukweli. Sijaiba mimi. Sijaiba mimi. Naomba niaminini, sijaiba kitu mimi brother.
Hebu nishushe kwanza Hivi wewe. Wewe na umri unadhani sisi tulikuwa tunatafuta kwa kutumia nini? Mafuta? Na kuuliza unajua tunatafuta mafuta. Yaani sisi tunahangaika kwa mitaani kutafuta riziki zetu, tunazoka ndani wao wanakuja kuchukua kama nani?
Lakini mimi sijaiba lakini. Hapana.
Nani kautuma? Sasa nakwambiaje ndio utajua kama leo vinaliwaga vya mwali tu vya kungu viliwi.
Niaminini mimi sijaiba. Sikuwa naiba mimi jamani.
Umeelewa? Twende.
Sikuwa naiba brother. Brother naomba nisamehe, sijaiba kweli, haki ya Mungu sijaiba.
Tulia. Twende. Yaani umshizi.
Mimi sio mwizi.
Na ana bahati mpumbavu leo sijisikii kumpiga huyu.
Mke wangu, shida nini? Mbona uko hivyo?
Yaani hata sijisikii vizuri. Najisikia vibaya sana mume wangu. Yaani na kichefuchefu hapo hata kiniishi.
Sasa shida itakuwa nini mke wangu? Au kama vipi, wewe ingia ndani, badilisha nguo, alafu twende kwenye kituo cha kutolea huduma ya afya pale zahanati, ukapime tujue unasumbuliwa na nini.
Hapana mume wangu. Tungeenda tu ndani kupumzika.
Tukapumzike? Yaani tunapumzika pumzikaje wakati wewe unaumwa? Wewe unahisi mimi nitakuwa sawa? Mimi siwezi kuwa na amani nikiona wewe hauna hali nzuri. Eh? Afu ukizingatia hapa kijijini sasa hivi magonjwa ni mengi mno, mengi kupita maelezo. Wewe twende pale zahanati, tunaenda unapima, tunajua unasumbuliwa na nini, unapata dawa, mambo yanaenda vizuri mke wangu.
Mume wangu, ninachoumwa nakijua.
Unajua unachoumwa? Unaumwa nini?
Nimepima ujauzito mume wangu. Nimekuta na ujauzito.
Wewe ni mjamzito. Ah! Hehe! Ah, jamani wewe Mungu najibu kwa wakati. Yaani mke wangu sikutegemea. Ah! Ni mjamzito. Ha, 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 ha.
Kumbe wakati kila mwanakijiji analia hapa kutokana na wizi uliomkuta, kumbe mwizi mwenyewe alikuwa hajamaliza pia. Ameiba usiku, sasa hivi anaendelea tena kuiba mchana. Sasa mwizi wetu wa kijiji ndio huyo hapa. Na tumemleta hapa kwa sababu tunataka kujua vitu vyetu kaviweka wapi kabla hatujaita wanga wengine.
We mzalendo, mbona nishtua hivi? Ina maana kilio cha wizi kinachoendelea hapa kijijini, wewe ndio mwizi mwenyewe?
Hapana jamani, mimi sijaiba. Ila waliponikuta hawa sikuwa nataka kuiba. Nilikuwa nimepumzika tu.
We mtoto wewe, sisi watoto wenzio. Tulikuwa tuna uwezo wa kushika bakora na kutandika pale pale. Lakini tumekuleta hapa tunataka kujua vitu vyetu viko wapi. Tunataka utuonyeshe vitu vyetu vilipo. Yaani ipo hivi kiongozi. Huyu tumemkuta ananyata ukutani kwenye chumba cha ule dogo wenge wakati wenyewe hawapo. Sasa kama sio wizi alikuwa ananyata nini kwenye chumba cha watu?
Mimi nilikuwa kuna kitu nilienda kuangalia tu.
Wewe pumbavu. Kwa tunakusingizia? Eh? Hivyo mtoto unajua uchungu wa kazi tunazofanya? Kutwa anabeba nazi mpaka ya kunyoa nywele na unia uchungu. Wewe una karibu gani na wenge? Au yule mwanajeshi mpaka unyete kwenye chumba chao? Nakuuliza wewe.
Jamani, mimi mtaniua bure tu. Mimi sijaiba chochote.
Watakuua eh? Ubavu sana. Nyewe ndio mnamtia ubaya mwenyekiti wenu. Mnakaa karibu na mwenyekiti afu mnafanya mambo mabaya kwenye jamii. Mnafikiri jamii itamchukuliaje mwenyekiti? Sasa wewe na wenzako wote ndio mtakuwa mfano wa kuigwa hapa kijijini. Na mtambue, kukaa karibu na mwenyekiti sio tiketi ya kufanya ubaya. Na hii lazima ifikie mwenyekiti wako. Inuka. Twende. Pita.
Usiniangalie. Focus.
Mungu unaweza kuliko wote. Mungu wewe ni Mungu. Ah! Yaani mke wangu fulani iliyokuwa nayo hapa Sijui hata siwezi kuielezea kwa mtu yoyote yule duniani. Yaani
Sawa, basi naomba twende tukapumzike mume wangu.
Tukapumzike. Yaani hapa mke wangu mimi siwezi kwenda kupumzika popote. Hapa mke wangu nataka niende nikaanze kukutafutia vitu ambavyo vitafanya afya yako ikae sawa. Hata mtoto wetu huyo alikuwepo ndani akija akitoka atoke kibonge, atoke mzuri mtoto.
Mume wangu, yaani leo hii afya yangu ikae sawa.
We tulia mke wangu. Nakwambia mimi we tulia. Naenda kukutafutia miogo mke wangu. Na kutafutia nazi nazi, na kutafutia na vikaroti karoti na kusagia na kutafutia na vinini vile vinaitwaje vya Kiarabu vitende na vinyamanyama. Nakuja mke wangu.
Mi shangazi, nafurahi sana kukufahamu.
Nimefurahi pia kukufahamu Joe, lakini karibu sana nyumbani.
Asante.
Dada, kulikuwa na ulazima gani wa kumleta huyu mtu kwenye kikao cha familia yetu? Kwa sababu tulishaongea na nikasema hili swala mimi nitalishughulikia.
We bwana, umeenda nje ya makubaliano yetu. Nyumbani kwangu tumeongea vizuri sana na tumekubaliana. Umefika kwako sasa, umenipigia vibao huyu mtoto, alafu unampa onyo kuhusu ndoa yake. Isitoshe umemnyang'anya simu yake na vitu vingine. Ulikuwa unamaanisha nini labda?
Kuhusu vitu vyake vingine mimi sijui, ila nimemwadhibu kama mtoto kwa sababu hawezi kutoroka kwangu kwa siku mbili alafu mimi nikachekelea tu. Na kuhusu swala la ndoa, naomba nipeni muda, kwa sababu yanayoendelea katika kijiji changu, dada wewe unajua kila kitu. Kuna mambo yanafanyika ili kunidhoofisha kwenye kiti changu. Kwa hiyo nahitaji muda kwanza niamalize, alafu ndo nirudi kwenye hili swala.
Baba, ongea ukweli, Mungu anakuona. Kwa nini hutaki ndoa? Useme ukweli, shangazi huyu hapana kusikia. Kuliko kuzungumza mambo mazuri hadharani, lakini tukiwa wawili unaninyanyasa.
Usinijibishe wewe. Na sijakupa ruksa ya kuzungumza wakati mimi nazungumza. Yaani nikatae usifunge ndoa wakati mimi ndo niliopokea barua yake. Kwa hiyo ukajiona mjanja kumleta huyu kwenye kikao cha familia yetu.
Wewe, huyu bwana mimi ndo nimemuita hapa. Nilikuwa nahitaji nijue tatizo liko wapi mpaka linasababisha hii ndoa isifungwe. Doli, unampenda Joe?
Ndio shangazi.
Una shida yoyote kati yako wewe na yeye?
Hapana shangazi.
Joe, una shida yoyote kati yako wewe na Doli?
Mi shida itokee wapi shangazi? Mi sina shida yoyote.
Sasa kuna shida gani inayosababisha hii ndoa yenu isifungwe?
Mi kwa upande wangu shangazi, mimi sina shida. Yaani sina shida kabisa. Na nyie upande wenu ndo mlikuwa mnataka kunirudishia mahari yangu tena bila sababu maalum. Naelewa eh? Ila mimi ndo nikakataa, nikasema kwamba sitoipokea hiyo mahari, na ndo maana mahari yangu mpaka leo ipo kwenu. Sasa mimi nitakuwa na shida gani?
Zuberi, inavyoonyesha hawa watoto hawana shida kabisa. Tatizo liko kwako wewe. Unaweza kutuambia sababu kubwa hasa inayokufanya wewe urudishe mali na kuisitisha hii ndoa?
Huyu Dori yeye ni mnafiki sana. Kuna kipindi yeye ndio alikuwa hamtaki Joe, na walikuwa wanagombana mpaka hapa nyumbani. Sasa mimi kama mzazi siwezi kuona mwanangu anapigwa mbele ya macho yangu. Kwa hiyo ikanibidi niahirishe masuala ya ndoa.
Hayo mambo yalikuwa ya kizamani shangazi, na tulishaongea tukayamaliza, na yote yalitokana na sintofahamu cha kifo cha babangu mzee Mbonde. Lakini ukisema kuhusu ndoa, mimi hata saizi ukisema nifunge ndoa na Doli, mimi niko tayari.
Halo mbuzi, nina kikao mara moja. Aha, kama huyo mwizi amekamatwa basi nakuja mara moja na atawataja alioshirikiana nao. Dada, mimi natoka naenda ofisini. Kuna mwizi ameiba jana, wamemkamata leo.
Kwa hiyo Zuberi, tunayoongelea hapa ni ujinga au?
Ni wewe dada, utakachoona vyovyote sawa.
Mwenyekiti, samahani kama nitakuwa naingilia kidogo majukumu yako, ila nikupe pole kwa sababu saizi naona kidogo kijijini kipo mchaka mchaka. Ni mambo tu ya mpito, vitaenda vitapita na kila kitu kitakuwa sawa, ila tu pole sana bwana Zuberi. Kuongoza kijiji shangazi kazi sana. Yaani kazi, watu wanakuona kama wewe Mungu kwenye matatizo yote.
Salma,
Dishani. Dishani, upo? Mbona umependeza sana?
Nipo shoga yangu, kupendeza kawaida tu.
Umependeza sana. Utasema hujasoma na kukulia hapa kijijini.
Ah, unaelewa tena maisha ya mjini. Mbona hata sura yako inang'aa na upo kijijini?
We acha tu. Ming'ao mengine ni ya ugonjwa na shida tu rafiki yangu.
Au na mimba Salma? Maana sio kwa kung'aa sura huko.
We naye kama mchawi.
Mchawi vipi? Ina maana ni kweli?
We acha tu rafiki yangu. Sijui hata nikwambie nini.
Hongera sana rafiki yangu. Usiwe mnyonge sasa. Mimba sio ugonjwa. Hapa kikubwa ongea na babake, mwanze kliniki mapema. Hata hivyo, nimeomba kuja kufanya kazi katika hospitali yetu ya nyumbani. Naona itakuwa rahisi sana mimi kukuzingatia.
Dishani, umefanikiwa kuwa nesi?
Sio nesi tu, sasa hivi mimi ni daktari bingwa. Usione hizi nywele. Nipo likizo, sijaanza kazi rasmi. Ila juzi niliitwa tu kwa dharura kuja kufuatilia mlipuko wa matumbo uliotokea hapa kijijini.
Mwe, umefika mbali paka huko. Hongera sana shoga yangu. Maana hiyo ndio ilikuwa ndoto yetu.
Usijali Salma, muda bado upo. Ngoja basi mimi niende nikaangalie ratiba zangu za kazi, baadaye nitarudi kuja kupiga story.
Sawa rafiki yangu.
Haya sawa.
Bye. Kweli wakati wa Mungu ni wakati wa Mungu.
Kwa hiyo hajarudi toka jana?
Alirudi ila nikampa begi lake nikamwambia aondoke. Na sasa hivi hata sijui itakuwa kafika mkoa gani.
Afadhali. Maana uko nje mjomba, hali sio shwari kabisa. Na ukiachana na hicho, ninachoumiza kichwa hapa ni kuhusu yule mgonjwa. Sidhani kama atapona.
Na kuna watu wanamfuatilia. Maana alivyoondoka tu kikaja kikundi cha watu kinamuulizia hapa. Yaani angechelewa kidogo tu watu wangemdaka hapa.
Ni lazima, kwa sababu yule Hemedi ni mtu wa chama chao.
Wala sio Hemedi, ni mjomba wao. Alafu unajua pia usiku nilitoka nje nikamkuta mtu hapo, tena alivyoniona tu akakimbia mbio, na hata sijui ni nani mimi.
Du, tatizo kama anaviziwa hivyo basi huko asirudi kabisa.
I say, ni hatari.
Huyu si mzalendo huyu? Imekuwaje akawaibia watu?
Mwenyekiti, mimi mwenyewe ananichanganya. Mimi nilimwagiza kazi mbili tu. Ya kwanza ya usiku ya kumfuatilia Chuma, na ya pili ya kuchunguza zile dawa za kupunguza uzito zinapotokea.
Mzalendo, kuna nini kinaendelea mpaka ukamatwe wizi?
Mimi sijaiba mwenyekiti. Ila usiku wa jana sijalala mpaka sasa hivi nikifuatilia kazi zenu. Na jana usiku nilikesha kwa kina Chuma nikimsubiria Chuma arudi. Ila dalili zinaonyesha kabisa Chuma yupo kwao. Maana yule dada yake muda wote alikuwa anatoka kwenda chooni.
Sawa. Lakini nataka kujua kwa nini umekamatwa wizi?
Ilikuwa leo asubuhi. Nilikuwa nimeenda kwenye duka la dawa za asili.
Nilienda kuulizia dawa za kupunguza uzito. Wakanijibu zimeisha. Nikauliza tena zimeisha? Ina maana watu wanatumia sana. Akanijibu kwamba kuna mtu alikuja kuchukua kwa wingi. Nilijaribu kupeleleza mpaka nikampa pesa, ndo akaniambia kwamba huyo mtu aliochukua ni mwanajeshi.
Ina maana John ndo amefanya tena haya? Kwa hiyo John ndo analeta taharuki kijijini kwangu nionekane sifai.
Ndiyo mwenyekiti, na nakumbuka mara mwisho anakuja ofisini na kusema wewe ndo adui yake rasmi,
Hasira zangu zitaisha mpaka utapotoka kwenye hicho kiti na kwenda kuishi kwenye maisha ya shida kama wenzio. Na hiyo kazi naianza leo mwenyekiti. Usinishike mwenyekiti. Kuanzia leo mimi ni adui yako rasmi.
na aliapa kabisa na akasema kazi anaianza jioni, na kesho yake tunaamka asubuhi, kila mtu anaanza kuugua matumbo
Kwa hiyo hata huu wizi wa asubuhi ya leo atakuwa ni yeye, hakuna mwingine.
kabisa. Mwenyekiti.
Aisee, kumbe mimi nacheza fair, lakini mwenzangu anataka vyote kutoka kwangu. Anataka kiti changu, anataka kijiji changu, anamtaka binti yangu na anataka roho yangu. Joseph, safari hii nitakuzika ukiwa hai. Mbuzi, naomba niitie Black Eagle wote kwa mara nyingine.
Ni ajabu sana unajua. Mimi sio mpenzi wa kucheza draft mara kwa mara, lakini nashangaa namfunga mtu anayecheza mara nyingi. Hii ina maana gani?
Bwana Joe bwana. Hiyo unajua haina maana yoyote. Ni vile tu ukiona umenifunga ujue nimeteleza.
Umeteleza? Hii haimaanishi kwamba vita ni akili. Unajua vita ni akili na wala sio nguvu. Ndio maana unaweza kumkuta mtu bonge akapigwa na kimbaombao. Ni ajabu, unafungwa lakini una furaha.
Yaani bwana Joe, leo ndio siku ambayo nina furaha kuliko siku zote ambazo zimewahi kutokea hapa duniani. Yaani kiasi cha kwamba leo akitokea mtu yote akaja akanipiga hata mangumi ya kwenda, siwezi kumfanyia chochote, siwezi kumrudishia, siwezi kumfanyia chochote kile. Sana sana nitamwacha aende zake. Na hiyo yote inatokana na kwamba leo nimefahamu kwamba mwanamke ambaye naishi naye ni mjamzito.
Oh. Hongera bwana mkubwa. Kumbe kuitwa baba ni ndoto yako eh?
Ni ndoto yangu. Tena ni ndoto yangu ambayo nilikuwa naiota usiku na asubuhi. Yaani kila siku. Na nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu, wewe napiga magoti nalia usiku kucha pamoja na mke wangu tunamuomba Mungu tupate mtoto. Lakini leo Mungu ametujibu maombi yetu. Na hapa yenyewe nilipo ndugu yangu nawaza, nafikiria mtoto anayekuja nimwite jina gani? Akiwa wa kiume nimwite jina gani? Akiwa wa kike nimwite jina gani? Yaani hapa hadi nachanganyikiwa ndugu yangu.
Hapo utajua wewe na majina ya dini yako.
Sema leo kuna mjinga mmoja angekuwepo hapa ili draft lingechangamka. Sema ndo vile tu leo hayupo hapa, anaumwa.
Ah, see. Pole yake. Na kwa nini unasema lingechangamka?
Unajua yule mtu ni mpuuzi sana. Na anakuchukia wewe kinoma. Na yote anakuchukia kwa sababu ya hiyo misimamo yako.
Haya bwana. Pita hapo.
Dori. Dori. Dori.
Nimekuletea simu yako hii kutoka kwa Joe.
He, simu yangu imefikaje kwa Joe?
Mimi sijui. Mimi kaniambia mzigo wa Dori umpelekee.
He, hii simu imefanya nigombane sana leo na mwenyekiti. Imefikaje kwa Joe?
Mizigo yako mingine hii hapa. Pia ameniambia kuwaga makini unapolala.
Jamani wenge, mbona mnanichanganya? Eh? Hizi kanga nilikuwa sizioni leo.
Ndio hivyo basi, mimi naamsha zangu.
Sawa, mwambie nitakuja. Ila wenge, umeanza lini kunywa maji safi wewe? Maajabu.
Kila mtu sasa hivi analisha na maji ya kisima. Kwa hiyo Joe kanunulia carton za maji safi, nisinywe maji ya kisima.
Sawa bwana, asante.
Poa poa.
Jamani, nimechoka na kutishiwa maisha na huyu mtoto Joe. Ananitishia kiti changu, na isitoshe anatishia kusambaratisha familia yangu, na bado anaendelea kuleta mgawanyiko kwenye kijiji. Inasikitisha kuona watu bado hawajauona uovu wake, na ndio kwanza wanamshangilia na kumuona yeye ndio mkombozi. Nyie nawadai pesa zangu, kwa sababu mwanzo hamna mlichokifanya, ila mlitaka kuniletea matatizo tu. Ila nimewaita hapa kwa sasa, nataka pesa zangu niwape kazi watu wengine.
Kiongozi, kuhusu hela kwa sasa hivi sio kweli, kurudi ni uongo. Maana mimi nilivyochukua hii kazi nilikuwa na kwamba nitaimaliza kwa 100%. Kilichotokea kimetokea, na hapa sio mahala pake. Kinachotakiwa ni kuniamini na kunipa kazi kwa mara nyingine niweze kuifanya kwa weledi.
Sasa tunafanyaje?
Nikutoe hofu kiongozi. Kwa sasa hivi yule jamaa tushamsoma, staili anazotumia na mapigo anayotumia wa kawaida sana. Hivyo utakachoenda kufanya ni kutimiza wajibu tu.
Sawa. Na nataka akafie pale pale alipofia baba yake Mzee Mbonde, ili akiwa huko mbinguni ajue mwenyekiti ni nani.